TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Iqra, soma. Tunaendelea na pambazuko letu la asubuhi njema, tukijikumbusha yale ambayo tuliyazungumzia katika kipindi cha nne, katika halaka ya nne, kwamba wa magharibi wamechukua kwetu sisi ayatu iqra, wakaweza kufikia daraja za juu katika maisha, na leo ni wajibu wetu sisi tuiregeshe iqra katika maisha yetu ili tuweze kupanua mawazo yetu. Tunaposoma tunaongeza maarifa, tunapanua fikra, tunakuwa ni watu wenye kuwa na mtizamo mzuri katika maisha yetu. Kwa hivyo yule unapomsoma msomi yoyote aloandika chochote, yule mwandishi huwa amewasoma wengi ndio akaandika kile alichokiandika. Kwa hivyo wewe ukisoma kitabu kimoja huwa unawasoma waandishi wengi, unasoma akili za watu wengi walioandika, ambaye yule amekupa ufupisho wa akili za watu. Kwa hivyo unaposoma unaongeza maarifa ya kuyatizama mambo na ya kuyatizama maisha. Kwa nini? Kwa sababu zile akili za watu wote yule mwandishi amekuja kukusanyia wewe katika kitabu kidogo. Amekupunguzia kazi ya wewe kusoma vitabu 100, yeye amekuletea hawa waandishi wote katika kitabu kimoja, na akakuletea hizi fikra zote, ukaongeza kwenye akili yako unaposoma muono na mawazo na fikra za watu wengine wanavyotizama malimwengu na ulimwengu. Kwa hivyo asubuhi itakuwa ni njema kwako wewe, asubuhi njema ikiwa wewe ni mtu utabeba fikra hii, utachukua hii fikra ya kupenda kusoma ujiingize uwe ni mmoja katika watu wenye kusoma na kuhimiza kusoma. Na ni muhimu sana kupatikane pote katika jamii zetu la kuanzisha mwelekeo wa sisi kupenda kusoma ili tuwafanye watu umma wetu urudi pale ulipokuwa, kwa sababu sisi ni ummatu iqra. Ukisikia hikaya za watu ambao waliopita namna walivyokuwa wakiandika. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aulizwa suali na watu kutoka Tadmur, awajibu suala baina salati al-asri mpaka salati al-maghrib, awajibu suala lao waliloliuliza, kinakuwa ni kitabu kinasoma mpaka leo hivi. Angalia, mtu baina ya asri na maghrib, mtu anaandika kitabu kwa kujibu suala aliyoulizwa. Ukiangalia fatawa yake ni mujaladi ngapi, ni volume ngapi, zaidi ya volume 37 katika kujibu masuala ambayo alikuwa akiulizwa. Ukiangalia fatawa na vitabu vingapi na vingapi na vingapi vimeandikwa na wasomi wetu waliotangulia, lakini ili kuwaje sisi tukatoka katika ile daira ya kuwa ni watu wenye kusoma, tukawa ni watu hata tukisoma twasoma kiujanja ujanja, kusoma kupata kazi, kusoma kupata promotion, lakini si kusoma kwamba kusoma imekuwa ni culture yetu sisi ya kusoma. Kwa hivyo lazima turudishe culture hii, tabia hii, thakafa hii ya kupenda kusoma, ili tuwe ni watu wenye kurudi kwenye ile daraja ya ummatu iqra. Asubuhi njema inakuletea mfululizo wa mawazo na fikra ya kuhuisha kusoma katika jamii zetu.
Ujue hili TV Al-Hajar.
Asubuhi njema.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.